Jina naitwa John Thomas Siaba, pia ni mwenyekiti au ni kiongozi katika grupu letu la Hapa Kazi na Migomo, na grupu liliokuwa limeshasajiliwa kiserikali. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia rais wangu Samia, nani Rais President Mama Samia anayotuongoza katika hii nchi yetu. Maombi makuu mimi nikiwa kama mwenyekiti au kiongozi wa madereva, kwanza kilio chetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mama ametuletea fursa nyingi katika ajira upande wa sisi madereva. Lakini changamoto kubwa zinazotukuta madereva ni pale dereva anakopakia mzigo kwenda nchi za watu, Burundi, Kongo, Kenya, Rwanda, anakopata changamoto. Tuna matatizo makubwa yanayojitokeza, tunashindwa kuwa na imani na hii kazi kupitia waajiri wetu mpaka serikali, na kujiona tumeshakuwa kama watoto yatima. Hivi karibuni kuna dereva wetu alipata matatizo ya kawaida ya barabarani nchi ya Sudani. Ametiwa ndani, ikasemekana amefanya uzembe, lakini uzembe huu unaweza ukalingana labda na barabara ya Sudani au taratibu uko umejiwekea, lakini ikasemekana hawezi kutolewa mpaka ipatikane zaidi ya milioni 100 kama na 50. Na dereva huyo anaitwa Juma Maganga. Lakini tulihangaika namna ya kumtoa na kutafuta viongozi wengine wa serikali, lakini imeshindikana. Lakini baadhi ya ile fedha ikawa imepungua kama milioni 70 au 80, lakini pesa ile iliyopatikana, lakini bado tena ikawekewa vikwazo mpaka leo hii Juma Maganga hajulikani atatoka lini na familia yake inaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa, ina mkono mrefu, iangalie hawa madereva wanaoleta ajira kubwa na kupandisha uchumi katika nchi. Basi serikali inakosikia jambo hili, hebu watusaidie tunaopata matatizo katika nchi za watu tuweze kutolewa. Lakini pia juzi hapa bado kuna dereva wetu alipata matatizo hayo hayo kuhusu masuala barabarani, ikapelekea amefariki. Yuko hospitalini leo, ana siku zaidi ya siku 20. Lakini akifuatwa mwajiri na yeye anasema mwajiri hana fedha ya kumtoa. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyosema ule mwili bado upo Kongo, haujulikani utatoka lini. Kadri tunavyohangaika, lakini tunaitupia sasa serikali iangalie jicho la pili. Serikali ina wawakilishi wake mabalozi, basi tunaomba mtusaidie madereva tunakoingia nchi za watu, tunakotukuta matatizo makuu, basi tunakojaribu kuyatatua sisi, basi Mungu abariki. Tunakoshindwa basi serikali iweze kutuokoa kulingana na majanga. Lakini pia tunakuja kwenye upande wa ajili. Changamoto sasa hivi zimeshakuwa kubwa, maisha yameshabadilika. Tunaiomba sasa serikali kupitia mamlaka hivi vyombo vya habari, tunaiomba serikali kwa kweli, mlituambia waajiri na waajiriwa tukae chini pamoja tuweze kuelewana, tufanye kazi kwa uadilifu. Lakini pia sasa tunafanya kazi kwa uadilifu, tupo tunaofanya makosa ya kibinadamu na wako matajiri wanafanya makosa ya kibinadamu. Sasa tushirikiane kama inavyosema serikali. Kwa hiyo tunaomba sasa katika upande wa ajira serikali ijaribu kuwaona waajiri, tuongezewe mishahara, mileage kulingana na maisha yaliyokuwa yamepanda. Watu wana watoto wanatakiwa kusoma. Serikali tunaiona sasa hivi inapaza sauti watoto waende shuleni wapate elimu. Sasa elimu itapatikana vipi bila fedha? Kwa hiyo tunaiomba serikali sana, haswa rais wetu Mama Samia, kwa kazi kubwa unaoifanya kutafuta fursa ili wananchi tuweze kuneemeka. Lakini pia sina budi kumsifia sana mama kwa kazi iliyofanyika kwenye upande wa miundombinu. Kuna wajumbe wamepita na lalamika miundombinu, lakini ipo miundombinu, serikali imefanya kazi. Kuanzia Ubungo kuitafuta maili 1, barabara imetanuliwa na kipande hichi kilikuwa kinasumbua sana miaka ya nyuma. Lakini pia tukienda upande wa Tanga, daraja la Wame tushapoteza wananchi wengi tu, lakini sasa hivi daraja la Wame limetanuliwa, iko sawa. Lakini tukija upande wa Iringa, Iringa mpaka Igawa barabara iko sahihi, hakuna ajali. Kwa hiyo kuna kauli ya juzi mama alilalamika sana kusema ajali haziishi na tunaleta ajali, kwa hiyo tuwekewe vikwazo vikubwa. Kweli kama mimi kiongozi wa madereva katika grupu la Hapa Kazi, na mimi mwenyewe naona uchungu sana kauli aliyoongea mama, kwa kutokana sisi tuko barabarani na tunaleta ajali kweli, lakini miundombinu ndiyo sahihi. Vipande hivi vinatokea ajali sana ni kuanzia Igawa kwenda Tunduma na njia zingine kama wajumbe walivyosema, lakini hatuna budi, serikali tunaipongeza kwa kazi inayofanya.
Lakini pia sina budi kuipongeza jeshi la polisi, linafanya kazi kubwa usiku na mchana kwenye matatizo hapa na pale. Na wao wana makosa yao, lakini yapo kibinadamu, kwa sababu hakuna binadamu aliyotimia. Ila nao wataangalia kwenye makosa yao waweke sawa, na sehemu iliyokuwa iko sahihi basi waweze kuwa sahihi. Lakini kwenye tochi tunajitahidi sana kuwakumbusha tochi ziwe za wazi, kwa sababu nako kujificha ni kulingana na mfumo uliowekwa, lakini nako ni hatarishi. Huyo trafiki askari wanavyokaa polini, na yeye ana familia, anaweza kagongwa na nyoka akafa, familia yake tayari inakuwa tayari matatani. Ni bora sasa wakae barabarani vizuri. Dereva anapofanya makosa aadhibiwe tena vikali mno, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Lakini vipima ulevi ndio vinatakiwa viwe vingi sana. Tunajua kuna fursa nyingi zilizokuwepo, watu wanalewa, wanavuta bangi, wanakula mirungi. Hatukatai, serikali ishasema mtu mwenye starehe yake afanye, lakini aangalie sehemu ya kufanya, sio unafanya starehe yako unaingia kwenye chombo cha moto. Na hiyo si sheria na si mafunzo tuliyofundishwa katika jeshi la polisi au kwenye vyuo vingine. Unapoingia barabarani hakikisha una akili timamu, chombo kiko salama, ndio uingie barabarani. Tunaona maaskari wetu wanatuambia hakikisha chombo chako kiwe salama, kikiwa kibovu paki, mtaarifu tajiri. Ikiwezekana basi tajiri anakulazimisha wewe barabarani, mtafute askari, mwambie tajiri wangu analazimisha nikiwa na chombo kibovu. Basi askari atashirikiana na wewe kuweza kutatua hili jambo. Sina mengi, ila tunaiomba serikali sasa iweze kuangalia wananchi wake tulikotoka na tulipo na tunakokwenda. Asante, naomba kuwakilisha. Kwa mimi ni John Thomas Siaba, ni kiongozi katika grupu la Hapa Kazi, na pia nashukuru tupo hapa kupokelewa na jeshi la polisi la mkoa wa Kibaha ili kuangalia changamoto na hapa na pale tuweze kuzitatua kwa pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hamisi Rajabu Mzee, ni dereva wa malori Tanzania au magari makubwa. Nitataja maeneo korofi ya barabara zetu za Tanzania ikiwemo namba 1 Mlandizi tu Chalinze, namba 2 Morogoro tu Mikumi, namba 3 Morogoro Dodoma, namba 4 Nyanguge Magu tu Lamadi, namba 5 Lindi tu Mnazi Mmoja, namba 6 Mpemba tu Tunduma, namba 7 Igawa tu Mbeya, namba 8 Makambaku Songea, namba 9 Songea tu Moshi, namba 10 Rusaunga tu Bukoba. Ni zaidi ya maeneo tajwa hapo juu. Tunaomba serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS mkoa kupitia maeneo yote korofi katika barabara za mikoa yao. Raundi about zilizokuwa nyembamba kuongezwa ukubwa na kupunguza matuta ya barabarani sehemu zenye viashiria vya ajali ikiwemo maeneo ya milima na miteremko. Ikiwa sisi pia ni wadau wa usalama barabarani na sote tukiwa na lengo moja la kupunguza ajali nchini, tunaomba kuwasilisha maoni yetu kupitia vyombo vya habari kama ilivyo kawaida ya kufikisha jumbe za walio wengi. Chanzo cha ajali, tukianzia Mpemba, wakati mwingine kunakuwa na foleni katika mizani kutokana na mizani inatumika ni ya upande mmoja tu. Tunaomba serikali kuongeza kitu kingine cha kupima uzito wa magari ili kuondoa msongamano wa eneo la Mpemba. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha wahusika dhidi ya barabara hii ya Mpemba kuelekea Tunduma kuwa ni nyembamba sana, hivyo haikizi haja ya watumia barabara na kutengeneza foleni kuleta viashiria vya ajali, na wakati mwingine ajali hutokea. Kwa hiyo tunaiomba mamlaka kutafuta njia mbadala kwa ajili ya kupanua barabara na kupitisha magari madogo madogo pamoja na bajaji na kuwapa nafasi madereva wa malori kupita barabara yake bila buguza na kuepusha misongamano ya ajali zisizo za lazima. Barabara ya kutoka Dar Mtwara ni mbovu sana kuanzia Mbagala Kokoto mpaka Mwandege. Ukifikia Somanga madaraja yamekatika Lindi kuitafuta na Ngulukulu mpaka Mnazi Mmoja. Barabara kuanzia Igawa mpaka Tunduma ni mbovu sana.
inaleta ajali. Barabara kutoka maili 1 Kibaha hadi Chalinze, hiki kipande kibovu sana na kinaleta ajali sana. Naomba kuwakilisha.
Kwa majina yangu naitwa David Wilson Rashidi. Maoni ya dereva wa Kitanzania yahusu miundombinu ya barabara zetu. Moja, barabara mbovu hupelekea ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo hatua kali za kisheria kwa dereva hazitasaidia ikiwa barabara ndio chanzo cha ajali nyingi nchini. Mbili, vibao vya spidi 50 vipunguzwe barabarani, kwani husababisha foleni na mkusanyiko wa magari eneo moja. Hivyo tunaiomba serikali kuwekwa vibao pale tu inapobidi kuwekwa. Tatu, askari barabarani, tunaiomba serikali na jeshi la polisi kupunguza, ikibidi kuondoa kabisa. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la malalamiko kwa madereva kuhisi tunaonewa kutokana na mfumo wa upigaji picha unaoendeshwa na jeshi la polisi kujificha. Tunaomba kuwe na uwazi wa kupiga picha barabarani ili kupunguza malalamiko kwa pande zote mbili na kutengeneza usawa. Nne, masharti ya dereva. Imekuwa ngumu sana kukua kwa maslahi ya dereva au mfanyakazi nchini kutokana na utaratibu wa ufanyaji kazi. Kwa meneja rasilimali watu amekuwa akiegemea upande mmoja, yaani upande wa tajiri. Hivyo tunaiomba serikali kutazama upya, ikiwezekana HR atoke serikalini ili kuweka usawa wa pande zote mbili. Meneja rasilimali na watu wote waajiriwe na serikali ili kampuni ikitaka meneja rasilimali watu aombe kutoka serikalini, hivyo itapunguza malalamiko kwa wafanyakazi nchini. Namba tano, malalamiko ya dereva awapo safarini. Kumekuwa na wimbi kubwa kwa makampuni kujipangia kiwango cha ulipaji posho kwa dereva, hivyo inapelekea dereva kushindwa kumudu huduma za familia na kufikiria njia haramu za kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunaiomba mamlaka husika kulifanyia kazi jambo hili, ikiwemo dereva kulipwa kwa kilomita au siku kutokana na mahitaji.
Kwa jina naitwa Edison Julius Mwakiaba, ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani. Tuko hapa katika ukumbi wa polisi mkoa wa Pwani na kao na chama cha madereva ambao kwa jina kinaitwa Hapa Kazi Tu. Kuna viongozi pamoja na baadhi ya madereva. Na kilengo la kikao hiki tukazungumzia mambo ya usalama barabarani. Kuna mambo mengi ambayo ongezea. Walichozungumza sana sana ni changamoto ambazo nakutana nazo barabarani. Kazungumzia swala ubovu wa barabara na foleni na mambo mengine. Lakini na sisi jeshi la polisi tuzungumzia sana sana madereva kufuata sheria za usalama barabarani, na sisi polisi kama wasimamizi wakuu wa sheria hizo wazifuate, kwa sababu ni wadau wakuu wa utumiaji wa barabara. Lakini pia changamoto ambazo zungumzia baadhi ni za kwetu jeshi la polisi, nimezichukua na tutafanyia kazi, lakini zile zingine za idara nyingine au taasisi nyingine nitawafikishia. Lakini mengine amezungumzia ni changamoto sio za mkoa wa Pwani, maeneo mbalimbali ya nchi nzima. Kwa mfano zungumzia barabara ya Iringa mpaka Tunduma, Iringa labda mpaka Songea, Dar mpaka Morogoro, barabara ya Moshi, barabara mbalimbali amezungumzia changamoto ambazo kutana nazo. Lakini wito wangu mkuu ni mimi kama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, ni madereva kuacha kufanya makosa ambayo mara nyingi hupelekea kutokea kwa ajali. Uchunguzi tuliofanya, makosa mengi yafanya ambayo vyanzo vya ajali mengi ni makosa madereva wenyewe au makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo tuwaambie msifanye makosa hayo. Ndio maana taasisi jeshi la polisi sasa hivi tumejikita kudhibiti makosa hayo ambayo ni vyanzo vya ajali.
Na tuko serious sana na jambo hili kuhakikisha kwamba dereva yote ambaye atafanya makosa hayo ya binadamu ambayo tokea kwa ajali tutachukua hatua kali, kwa sababu tunaambia siku zote kwamba wewe kama dereva umepewa dhamana ya kusimamia chombo hicho barabarani, angalia maisha yako mwenyewe, angalia maisha ya watu wengine watumiaji barabara, pia angalia sheria na kanuni za usalama barabarani uzifuate. Lakini nashukuru nao madereva wamekubali mapungufu yao ambayo wanafanya, nao ni baadhi ya viongozi na baadhi ya madereva walioshiriki katika kikao hiki, maelekezo ambayo tumewapa wataenda kuwapa wenzao. Lakini wito wangu ni ule, narudia tena, madereva tumekaa kikao hiki kama kikao kazi, yote ambayo tunazungumzia hayo mimi nitawapelekea idara zingine. Nizungumzia swala la pwani foleni ambao mara nyingi husababisha ubovu wa barabara na wingi wa magari mabovu. Basi nitapeleka kwa taasisi na hizo husika. Mwisho kikao hiki naomba siku nyingine tutakuwepo na washiriki wengine wa taasisi nyingine, ambapo nitaomba labda atakuwepo watu wa TANROADS, watakuwepo watu wa LATRA, watakuwepo watu wa TARURA na watu labda wa bima kama daktari atakuwepo, yaani wadau wote wale wa usalama barabarani nitaomba washiriki siku nyingine. Lakini pia nawapongeza sana, kuwashukuru sana viongozi wa chama cha madereva ambao kinaitwa Hapa Kazi Tu kwa kushiriki katika kikao hiki, na imani leo tumekifanya, lakini tuombe tena siku nyingine tuweze kukifanya ili washiriki wote au wadau wa usalama barabarani waweze kushiriki. Lakini wito wangu ambao namalizia tena kurudia vile vile kwamba madereva tuache kufanya makosa ambayo mara nyingi hutokea kwa ajali, kwa sababu ikitokea ajali, madhara ya ajali kila mtu anajua, na tumetoa mifano mbalimbali ambayo zimetokea ajali nchini au katika mikoa mbalimbali. Vyanzo vyote vya ajali hizo ni makosa ya madereva wenyewe. Kuna magari mengine tukuta yameharibika usiku, haweke ishara wala alama yote ili kuonyesha kwamba kuna gari imeharibika. Madereva wana overtake au kutochukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara, mambo ya mwendo kasi, ulevi, hayo yote ni makosa ya dereva mwenyewe. Lakini sisi na jeshi la polisi tumejipanga kudhibiti makosa yasitokee, lakini hatua kali ambayo tutachukua kwao ni kukufikisha mahakamani au kukufungia leseni. Kuandika faini za papo kwa papo zitakuwepo, lakini tutajikita sana sana kupeleka mahakamani au kufungia leseni, kwa sababu hao makosa nisema tukidhibiti ajali itatokea, kwa sababu ni makosa ya kibinadamu. Wewe mwenyewe ujitathmini na ujitafakari kwamba nimeendesha gari barabarani, je, nafuata sheria au navunja? Lakini sisi jeshi kama sema tumejipanga kudhibiti makosa hayo. Lakini mwisho ni kwamba elimu ambayo tunatoa tuendelee tena kutoa, ingawa ni wajibu wenu kufuata sheria hizo, elimu mnayo, ila saa nyingine tunajiuliza kwa nini ajali itokee wakati mtu ajue elimu anayo. Sasa sisi tumejipanga usiku na mchana, tuna magari ya doria, tuna vipimo ulevi wa kutosha, askari tunao wa kutosha. Mkoa wa Pwani tunataka iwe mkoa salama, mpite salama, lakini kwa mtu yote yule ambaye atavunja sheria, ombeni hatua kali tutamchukulia. Lakini lengo ni zuri tu kuhakikisha kwamba